Bwana Yesu atukuzwe. Shangilia Bwana kwa makofi mazuri. Shangilia Jehova Jireh kwa uweza na ukuu wake. Amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu. Ndũmĩrĩri ĩgĩkinyĩra Iburahĩmu kĩoneki-inĩ, Ngai akĩmwĩra
Atĩ ndeto yaku nĩ nginyu.
Nĩ nene. Iburahĩmu akĩra Awa, nĩndirĩ mwana ngagayo nũ kana
Barire wa mbeũ
yake akĩnyarara ĩni ndigũikara hema-inĩ
cia kwĩnyarara rĩngĩ
ĩni na kwĩmena
na kwĩhũthia nĩngumba nja ta Iburahĩmu
mũigana
wa irathimo ciakwa.
Nake Ngai akĩmumia nja.
Cia igũrũ.
Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Watajifunza hiyo. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. That's why they are praise and worship. Haleluya. Wakisikia wimbo imeletwa kwa madhabahu wanatafutana nayo. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana wabariki. Tuketi, naona muda masaa leo naona nitakimbia zaidi ya sana. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa wageni karibuni sana. Hili ni kanisa tunaowapenda wageni na uko karibu sana huku kwetu. Pia wenyeji, Bwana Yesu atukuzwe. Bwana watende mema, wabariki kwa sababu pia ya kutuchagua. Bwana Yesu atukuzwe. Hallelujah. I know in this locality we have so many churches, lakini kwa sababu ya kutuchagua, Bwana wabariki. Hallelujah. Yeah. Pia nichukue fursa hii kumheshimu Mungu kwa sababu ya uweza na utukufu wake, na pia kwa sababu ya neema ya neno lake siku ya leo. Fungua nami katika Genesis 15 from verse 1. Leo naleta neno ambalo wengi twalifahamu, ambalo wengi tumelisikia tena. Yaani neno ninaloleta si geni sana kwako. Bwana Yesu atukuzwe. Na nitafurahia nikisomewa kwa lugha ya Kikuyu tafadhali. Genesis 15 from verse 1 tunaenda mpaka mstari wake wa 6. Then the Lord said to him, "No, your servant will not." I have started from verse 4. After the Lord spoke to Abram in a vision and said to him, "Do not be afraid, Abram, for I will protect you, and your reward will be great." But Abram replied, "O sovereign Lord, what good are all your blessings when I don't even have a son? Since I don't have a son, Eliezer of Damascus, a servant in the household, will inherit all my wealth. You have given me no children, so one of my servants will have to be my heir." Then the Lord said to him, "No, your servant will not be your heir, for you will have a son of your own to inherit everything in everything I am giving you."
Then the Lord brought Abraham outside at night skies and told him, "Look up into the heavens and count the stars if you can. Your descendants will be like that, too many to count." And Abraham believed the Lord, and the Lord declared to him righteous because of his faith. Kikuyu.
Na rĩrĩ, maũndũ macio mathira, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩrĩra Aburamu na njĩra ya kĩoneki, akĩĩrwo atĩrĩ, "Aburamu, ndũkanetigĩre, niĩ nĩ niĩ ngo yaku, naguo ũtungati ũcio ũkaheo nĩ mũnene mũno." Nake Aburamu akĩũria atĩrĩ, Mwathani Jehova, ũkahe niĩ kĩ hihi, kuona atĩ ngũtũũra itarĩ mwana, na atĩ mũndũ ũrĩa ũgatuĩka mũgai wa mũciĩ wakwa nĩ Mũdameski ũyũ wĩtagwo Eliezeri?" Nake Aburamu agĩcoka akiuga atĩrĩ, Nake Aburamu agĩcoka akiuga atĩrĩ, "Ndũgũkĩona nĩ njuga nĩ ũnjagithĩtie mbeũ, na rĩ, mũndũ ũcio ũciarĩirwo gwakwa nĩwe ũgatuĩka wa kũngaya." Na atĩrĩrĩ, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkĩmũkinyĩrĩra, akĩĩrwo atĩrĩ, "Mũndũ ũcio tiwe ũgatuĩka mũgai, no rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũkoima mũthirimo waku we mwene nĩwe ũgatuĩka mũkũgai." Agĩcoka akiumio nja, akiuga atĩrĩ, "Rĩu ta tiira maitho ũbaare igũrũ, ũtare njata okorwo wakĩhota gũcitara." Ningĩ akĩmwĩra atĩrĩ, "Ũguo noguo mbeũ yaku ĩkaigana." Nake akĩĩhoka Jehova, naguo ũndũ ũcio Jehova akĩmũtuĩra ta arĩ mũthingu enaguo.
Bwana Yesu atukuzwe. Bwana abariki neno lake. Yeah. Nataka kuzungumza kuhusu divine enlargement. Hiyo ni Kiingereza mingi, lakini tunazungumza kuhusu kupanuka. Bwana Yesu atukuzwe. Yaani kwararama. Mwathani Yesu arogocwo. Haya maneno tumeyasoma ni maneno imeandikika kwa sababu ya mtumishi wa Mungu ambaye aliitwa Abrahamu. Bwana Yesu atukuzwe. Na maandiko inasema ya kwamba naye Abrahamu hakuwa na mtoto. Bwana Yesu atukuzwe. Hakuwa amepata mtoto wake wa kuzaa. Bwana Yesu atukuzwe. Na wakati ninataka kuzungumza habari ya kwamba wewe na mimi na kanisa lazima tupanuke. Haleluya. Hii ni habari ya kuongezeka. Haleluya. Hii ni habari ya kuwa kama vile unajua maandiko inasema ya kwamba na mawazo Bwana anatuwaza ni mawazo mema. Bwana Yesu atukuzwe. Na pia maandiko inasema, wakati nilikuwa hapa nilizungumza kuhusu being fruitful. Bwana Yesu atukuzwe. This is part of the message. Hallelujah. Ya kwamba nikawaambia siku ya leo na ninakwambia tena ya kwamba wewe na mimi Bwana anataka tuongezeke. Hallelujah. Wewe na mimi inahitajika, hallelujah, tuwe na ile hali ya kuexpand. Hallelujah. Maandiko inasema na hata wakati Mungu aliumba mtu, wanadamu mwenyewe, akamwambia be fruitful and increase. Hallelujah. So was he to, yani anaongezeka. Hallelujah. Abrahamu ama mawazo ya Mungu kwa mwanadamu ilikuwa aongezeke. Bwana Yesu atukuzwe. Na sasa nataka kunena nini siku ya leo? Ya kwamba your God wants us to enlarge.
Haleluya. Anataka wewe uongezeke. Haleluya. Anataka wewe upanuke. Haleluya. Anataka wewe na mimi chochote kimeitanishwa nasi kipanuke. Haleluya. That is our God. Haleluya. Maandiko inasema naye Mungu akawa akizungumza pamoja na Abrahamu na anamwambia Abrahamu, haleluya, kwa sababu Abrahamu baada ya kuona hana watoto, haleluya, akinyarara, haleluya, akiaga, haleluya, akaanza kusema kwa sababu Mungu haujanibariki, haleluya, kwa sababu Bwana wewe haujaweza kunibariki, mimi nitaweza, haleluya, mimi nitaweza kumchukua mmoja wa wafanyikazi wangu ambaye anaitwa Eliezeri nimpatie urithi wangu, yani awe ndiye mrithi wangu. Praise be to Jesus. Lakini Mungu wakati alisikia vile, haleluya, maandiko inasema akakuja kuongea na Abrahamu kumwambia hapana, Eliezeri hawezi kuwa mrithi wako. Haleluya, kwa maana kumbuka, Bwana Yesu atukuzwe, mimi Mungu nilikuambia wakati mliachana na Lutu ya kwamba pahali utaona hapo ni pako na wazaliwa wako. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Nataka kukuhakikisha siku ya leo, kwa sababu maandiko inasema Abrahamu wakati alisikia maneno yale akatolewa nje. Maandiko inasema akaambiwa angalie, kulikuwa ni usiku. Maandiko inasema akaambiwa angalie juu. Wakati aliangalia juu akaambiwa unaweza kuhesabu nyota za mbinguni. Bwana Yesu atukuzwe. Kama utaweza, haleluya, hivyo ndivyo, haleluya, hivyo ndivyo utatoshana. Yani ucio niguo muigana waku. Bwana Yesu atukuzwe. Yani look at this, physically hana mtu, haleluya, but spiritually God wants you. Yani Mungu anamuona akiwa anatoshana vipi? Haleluya. Iwe Ngai wionaga atia? Uria wionaga niguo Ngai akuonaga. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa sababu Abrahamu hapa kuna changamoto, yeye anajiona ako peke yake. Haleluya. Lakini Mungu akimwangazia anaona utele, anaona wingi. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Bwana Yesu ahimidiwe. Nasema nini wa siku ya leo? Ya kwamba Bwana kuna mambo ili wewe na mimi tupanuke. Haleluya. There is principles, ama kuna zile kanuni, na leo ndizo nitazungumza, kwa sababu kama Abrahamu, haleluya, angekuwa akiona hivi kutoka mwanzo, Bwana Yesu atukuzwe, tangia alipoanza kuenenda na Mungu, angekuwa akisema nitampatia Eliezeri. Haleluya. Nasema nini siku ya leo? Maandiko inasema naye wakati Abrahamu alitolewa nje, akaona siwezi kuzihesabu, akakubaliana na Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Pia mimi na wewe leo nataka tukuje kwa makubaliano ya kwamba lazima tuwe na hizi kanuni ambazo nitazizungumza. Haleluya, ambazo zilionekana sana sana kwa Abrahamu. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa sababu wakati wa kwanza, hebu tusome the first principle. Let me speak the first principle. Principle of divine enlargement. Hallelujah. Moja ninasema you possess what you see. Hallelujah. Tusome katika Genesis. Genesis 13 verse 14. Genesis 13. Yani wewe utaweza kupokea kana ũngĩararama nĩ tondũ wa kuona. Hallelujah. Ta Ngai ũrĩonaga. Hallelujah. You possess what you see. You cannot possess what you don't see. Hallelujah. Help to end 13. Turudi nyuma kidogo. 13 verse 14. Maandiko inasema after Lot was gone, the Lord said to Abraham, look as far as you can see in every direction, I am going to give all this land to you and to your offspring as a permanent what? Possession. Bwana Yesu atukuzwe. Huyu ni Mungu anamwambia Abrahamu. Kumbuka hapa ni wakati wameachana na Lutu. Kumbuka Mungu alimwambia Abrahamu toka. Maandiko yanasema toka uje katika mji nitakao kuonyesha.
Maandiko inasema naye wakati aliletwa, maandiko inasema naye wakati alifika akaondoka na Lutu. Lutu naye wakati walienda wakaanza magombano, maandiko inasema hata wakafika mahali wakaachana. Haleluya! Lakini wakati waliachana, hapa ndipo Mungu alizungumza tena na Abrahamu na anamwambia Abrahamu ya kwamba angazia, nataka uangalie. Haleluya, nataka uone. Bwana Yesu atukuzwe. Maandiko inasema vision. That is number kitu yenye nataka kuzungumza siku ya leo. Ati wonaga atia? Haleluya. Iwe werora-rĩ, ũrona nginya ha? Haleluya. Iwe warora maũndũ maku rĩ, haleluya, ũrona mũigana waku ũigana atia? Bwana Yesu atukuzwe. Kana ũroraga o gũhotwo gwaku, kana ũroraga o kũnyiha gwaku. Bwana Yesu atukuzwe. Maandiko inasema Abrahamu akaambiwa angazia kila upande, na baada ya kuangazia, haleluya, maandiko inasema hiyo ndiyo nitakupa. Bwana Yesu atukuzwe. Hiyo ndio nitafanya nini? Kumbuka Abrahamu hana watoto, lakini hapa kuna unabii inashuka ya kwamba wewe, hiyo ni urithi wako pamoja na wana wako. Haleluya. Ya kwamba ni urithi pamoja na nani? Na wana. Kumbuka hana wana. Haleluya. Yeye hana wana, lakini Mungu anamwambia hiyo itakuwa urithi wako. Angazia kwenye kila upande, north, east, west and south. Haleluya. Lakini Abrahamu haya maneno anaisahau. Haleluya. Haya maneno Mungu aliyanena kwa sababu ya Abrahamu. Na mimi nataka kukuuliza siku ya leo. Haleluya. Unajua ukisoma katika 2 Corinthians 4 verse 4, the Bible says, and the God of this age has blinded the minds of the unbelievers. Hallelujah. Nataka kunena siku ya leo ya kwamba unajua kitu ambacho shetani anacheza nayo siku ya leo ya kwamba ni mawazo, mawazo yako ama kuona kwako. Hallelujah. Na yani shetani kindu kia mbere ekaga ni ati endaga hĩndĩ ciothe. Hallelujah. Ndũkone mbere. Bwana Yesu atukuzwe. Yani nĩahũranaga na maitho maku mũno ndũkage kuona. Haleluya. Wage kuona. Haleluya. Ĩ nĩgetha wage kuona ta ũrĩa Ngai onaga. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Ĩ nyambe njoke thutha hanini. Nyambe njoke thutha hanini nĩgetha mũnyite kĩrĩa ndĩrauga. Bwana Yesu atukuzwe. Right now leo tuko na harambee ama ni tunaita ni mchango. Tuite hivyo. Bwana Yesu atukuzwe. In front of me naona kuna kanisa na mjengo. Mwenye ameona imani maono anaona maono ya miaka ngapi? Taurorei, mutigae gukundura, tarorai hau. Bwana Yesu atukuzwe. Njoke ndimucokie thutha o rĩngĩ, ndamba ndarĩtie kũmũcokia ribathi na gacidi karĩa gakaseti karĩa ga tene gekagwo ũguo. No mũririkane kanitha karĩa twarĩ nako haha? Yeah? Can I ask a question? When that was that church built? Our dear Reverend. 1982. Kama ulikuwa umezaliwa, inua mkono juu. Aya, ndiario ta itherũ, ndoria mũndũ waciaritwo 1982 guoko igũrũ. Ah. Ndio kana mnaona? Wenye wote tuko tumezaliwa, pigia Bwana makofi. Kanisa ambayo ilibomolewa, irabomorirwo mwaka ũrĩkũ? We tũrabomorire mwaka ũrĩkũ? Ni 2022. Rĩu watu no ciraingĩra. Hebu fanya mahesabu ya haraka. 2022 minus 1982. 40 years. Tuko pamoja? Nĩtũranyitana? 40? Tero ũcio ũngĩ kanitha karĩa tũramomorire warĩ wa kĩoneki wa andũ wa mĩaka 40. Bwana Yesu atukuzwe. Aciari arĩa makire kanitha kau rĩ, na ithuĩ tũraka gaka rĩ, meciria maku ũmaroretie ha?
Fika moja kwenye kendera kuu. Bwana Yesu atukuzwe. Nasema nini wapendwa? Lakini kuna pahali utaenda upate kanisa wamebomoa mara kadhaa. Mimi nimetembea nikihubiri. I know of a church tumebomoa, ilikuwa inaambiwa ni mara 6 sijui ya 7. Bwana Yesu atukuzwe. Nasema nini wapendwa? There was a kind of a vision. Hallelujah. Ambayo kama hii inaonyeshwa. Hallelujah. Aciari arĩa makire kanitha kau mũngĩerirwo atĩ kanitha kau mĩaka ĩngĩ 40 nĩgakorwo keho na gagĩtungatĩrwo andũ. Hallelujah. Waliona nini? Na no kũrĩ mũno maria matihũrĩte ta ithuĩ. Bwana Yesu atukuzwe. Nao arĩa magathomera gaka tondũ nĩ gekũrĩka. Ndauga atĩa? Ndĩ ũmwe wao. Bwana Yesu atukuzwe. Makiri macio ma andũ rĩ magakorwo makiuga atĩa rĩrĩa gakaihũra mĩaka ĩyo rĩ, na ti mĩaka mĩingĩ nĩ gekũihũra. Kaihũra rĩ, Bwana Yesu atukuzwe. The kind of a vision. Hallelujah. Thaa ici tũngĩenda andũ 2,000 haha no tũiganĩre. Twarie kĩhoto ta njũrie ũcio ũngĩ, andũ 2,000 no maiganĩre haha. Niho hau ndĩrenda gũkuonia. No rĩrĩ, shaitani wĩra wake nĩ kũrehe ũtumumu, arehaga ũkĩ na ti wa maitho, nĩ wa meciria. Tondũ wĩra ũrĩa ũrutĩtwo haha, no menya ũyũ ti mwako mwake. Ta njũrie, ũyũ nĩ mwako mwake. Ũyũ nĩ mũndũ waikarire na meciria make agĩcora atĩ na meciria make. Are you together? Acora na meciria make. Now we have to do it physically. Are you together? But what Satan do? Anacheza na mawazo ili mchoro kama hii isikuje kwa mawazo yetu. Ndukatwe hamwe. Tondu korwo nĩ atumithanĩtie meciria nginya ma mũcori ndangĩtũreheire kĩndũ ta gĩkĩ. Ndukana wanyita. Koguo shaitani wĩra wake nĩ kũrehe ũtumumu meciria-inĩ so that even kwa physical isionekane. Are we together? Tanjũria ũcio ũngĩ, we wonaga atĩa igũrũ rĩa mũtũrĩre waku? Wonaga atĩa? Bwana Yesu atukuzwe. Not only about the church, but now even according to your life. Bwana Yesu atukuzwe. Hallelujah. Unajua kuna Mungu kitu ya kwanza huwa anafanya ni kwamba kuzima vision. Hallelujah. Venye unaona. Hallelujah. Maandiko inasema huyu ni Abrahamu na wameanza kuzungumza. Hii ni maneno ya kwanza baada ya kufika kwa Abraham katika mji wa Kanaan. Hallelujah. Na hii na pia hata wakati alikuwa anaita Jeremiah, huyo ni mfano mwingine, Jeremiah 1:11. Hallelujah. The Bible says na wakati alianza kuzungumza na Jeremiah, alimuuliza na unaona nini? Haya. Bwana Yesu atukuzwe. Iwe wonaga atia? Hallelujah. Tuone mfano nigetha tunyite wega kĩrĩa ndĩrauga rĩ. Hebu tuende katika Waibrania. Waibrania 11. Hebrews 11. How do you see? Because you cannot possess. Hatungejenga mjengo hata mwenye tuko nao hapa nje kama hii ingekuwa imechorwa. Hallelujah. Tusome Waibrania 11:22 ama tuanze 13, 23. Hebrews 11:23. It was by faith that Moses' parents hid him for 3 months. They saw that God Usual child. Oh God, let me take another version. By faith, Moses, when he was born, was hid for 3 months by his parents because they saw he was a proper, hallelujah, a proper child. I was looking, okay. A fair child, a beautiful child. Bwana Yesu atukuzwe. Maandiko inasema hawa ni wazazi, lakini maandiko inasema wakati walizaa, haleluya, wakati walimzaa mtoto Musa, haleluya. Huyu, no, by the way nikuulize, Musa alikuwa mtoto wangapi kwao? Haya, tufundithĩtio Bible study na nĩtũgũthoma Biblia. Musa alikuwa ni mtoto wa tatu. Haleluya. There was Aaron, there was Miriam. Haleluya. Na kulikuwa na Musa sasa. Sio kusema wazazi hawa hawako wamezaa mtoto wengine. Haleluya. Lakini maandiko inasema wakati walimzaa Musa, haleluya, wakaona huyu mtoto, ingine inasema he was not an ordinary, haleluya, child. Yani wakaona anokone twaciara mwana huyu ndahana Haroni, huyu ndahana Miriamu. Bwana Yesu atukuzwe. Huyu ako na utofauti wake. Bwana Yesu atukuzwe. I want to tell us today, do you see any difference? Karora ũcio ũngĩ mũikarĩte ndũkamwarĩrie ũmũthĩ mathaa makwa no marateng'era. Kiugo nĩ gĩkĩ, nĩũrona ta mũhanaine, nĩũrona ta mũhanaine, ta maka mũngĩhanana ta bũrũri ũyũ wothe tũhanaine ithuothe, atĩ ithuothe tũhana reverend. Yeah. Ũcio mũtũrĩ ũngĩkorwo wĩ mũpoeku kana tiguo andũ a Ngai, atĩ andũ othe mahanaine na gĩthĩnji nginya mĩkĩre na mũhanĩre. Ai, kana inyuĩ mũngĩona ĩyo nĩ niĩ ndauga ũguo atĩ mũtĩ ũngĩkorwo hana atĩa. Bwana Yesu atukuzwe. That's why we say our God is a wonderful creator. Hallelujah. He created everything perfectly. Hallelujah. Yani angazia watoto wazazi hawa. Si hata sisi wote tunajua venye Musa alifanya baada ya kutolewa, baada katika maisha yake mambo yote Musa alifanya. Hallelujah. Lakini nani waliona kwanza? Nũ wonire mbere? Nĩ aciari. Hallelujah. Tamaka ndĩna ciugo mũthĩ ngwenda gũkwĩra. Do you know, according to God, he created you perfectly. Ta njĩra ũcio ũngĩ ũguo, korwo nĩ ũkũhota gũtaũra na Gĩkũyũ. Our God created you perfectly. Hallelujah. Atĩ Ngai witũ akũmbire na njĩra ya mwanya na ya goro. Bwana Yesu atukuzwe. Na toguo hata kila kitu amekupa. Hallelujah. That's why what belongs to you, it doesn't belong to me. Bwana Yesu atukuzwe. Yani ndauga atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩ gĩaku tikĩo ndĩ nakĩo. Hallelujah. Ĩnjũria andũ a Ngai, ĩ nginya ciana iria tũciarĩte rĩ, tũthiĩ na mũhano ũcio. Haleluya. Nĩ tũciarĩte ciana nyingĩ nĩma. Haleluya. No kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ, ĩ nĩ wonaga o tofauti ũkauga na mwana ũyũ nĩ wa mwanya. Bwana Yesu atukuzwe. Ĩ ciana ciaku ũroraga ũkauga na mwana ũyũ nĩ wa mwanya. Bwana Yesu atukuzwe. Ĩ we nĩkĩ ũteithĩtio kuona? Bwana Yesu atukuzwe. How is your sight? Haleluya. Wewe unaona vipi? Unaona atia? Bwana Yesu atukuzwe. Tondu korwo nĩ wonaga wega ndũngĩtaga mwana waku mũkĩgu. Anjĩrĩra ũcio ũngĩ ũguo. Na marĩtwa mangĩ mwĩtanaga. Bwana Yesu atukuzwe. That is one of the principle kwa ufalme. You must see like God. Hallelujah. Do you do Venye inatakikana kuwa, uguo niguo ũrona. Bwana Yesu atukuzwe. Because we have a problem na kubwa. Hallelujah. We tatuai Ngai akwendaga meciria maku mone mwaka ũhana ũũ. Ũcoke nawe twake. Let me reke njarie tu. Hallelujah. Ati nawe wake kanitha kandũ igana. Kanjĩra atĩrĩrĩ, nĩma nĩ weka. Unajua nilisumbuliwa sana na ujumbe sana. Because nilikuwa nimeuleta na jengine pali pengine. Lakini ujumbe ingine ikaachiliwa kwa madhabahu haya ya kwamba doing something the right doing something but doing it well, doing something, doing the right thing but the wrong way. Hallelujah. Jina la Bwana litukuzwe. Ndio Mungu atasema amejenga. Haleluya. Lakini Bwana mawazo yake ilikuwa gani? Bwana Yesu atukuzwe. Wewe vile mawazo yako ilivyo ndivyo ulivyo. Si ndio tunaambiwa as a man thinketh so he is. Kwa sababu chenye unafikiria ndo huo unatekeleza. Haleluya. Ndo wewe unafanyaga. Bwana Yesu atukuzwe. Nasema nini wapendwa? We must see like God. How can we see like God? Habakuku 2 mstari wake 1 mpaka 3. Maandiko inasema, naye Habakuku anasema nitasimama kwenye mnara nione lile litakalo. Litafanya nini? Litakalofanyika. Kĩrĩa gĩgwĩka atĩa? Ti kĩrĩa gĩkĩkĩte. Gĩkĩ nĩ kĩndũ gĩtekĩkĩte. Haleluya. No nĩ kĩgwĩkĩka. Bwana Yesu atukuzwe. Iwe ũrona atĩa? Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Another principle. After seeing you speaketh. Hallelujah. The Bible says in Job 22. Sasa utaenda ukiandika. You possess what you speak. Hallelujah. Maandiko inasema Job 22 verse 28. Hallelujah. Ya kwamba and a man shall decree a thing and it shall be established. Haya. What you speak. Si hata maneno, maandiko inasema katika Proverbs 18 verse 20. Hallelujah. Na mazao ya tumbo, Bwana Yesu atukuzwe, ya kwamba tumbo hujazwa na matunda ya mdomo. Bwana Yesu atukuzwe. 21 maandiko inasema kwa sababu ulimi umejawa na kifo na nini? Na uhai. Hallelujah. Kwa maana katika ulimi kuna nini? Kuna kifo na kuna nini? Kuna uhai. Bwana Yesu atukuzwe. Nataka kunena nini wapendwa? Ya kwamba kuna shida kwa sababu watu, haleluya, because kama ungekubali kuona, haleluya, unajua mtu ambaye ameona hawezi sema venye hajaona. You guys wanyitana. Bwana Yesu arogocwo. Na ninashukuru wale sana na wega tondu wewe no iwe hadi mufundithie nayo. Bwana Yesu atukuzwe. Sasa wewe unaona unatabiri. Sababu ya kwanza wewe uwekewe hapa nigetha rĩrĩa woka, haleluya, rĩrĩa woka kuhoya, haleluya, rĩrĩa woka kanitha-inĩ, ona thaa ici wĩ kanitha-inĩ, ta ndora no ũrore mbere, ta atĩ ũrendwo warie kiugo, haleluya, atũrendwo wĩke atĩa? Bwana Yesu atukuzwe. Na katika maneno yako kuna uhai na pia kuna nini? Haya. Katika ulimi wako kuna uhai na kuna nini? Na Job ametuambia kwa maana mtu atanena wakija hau Job 22. Unakinyita gikono tuombe tafadhali. Job 22 verse 28. Hallelujah.
Maandiko ana ithuĩ tũtiugaga atĩ kanua nĩ gekaga atĩa? Nĩ kombaga. Tera ũcio kanua nĩ kombaga. Ĩ ũraria atĩa? Ũgĩetha hau reke ngũtware mũndũ wa Ngai. Twĩyũrie kĩũria atĩrĩrĩ, right now ũraria atĩa igũrũ rĩa mũtũrĩre waku? Thaa ici rĩ, ũraria atĩa igũrũ rĩa biacara yaku? Thaa ici rĩ, yani saa hizi unaongea mambo gani kujihusu wewe mwenyewe? Bwana Yesu atukuzwe. Nwakinya? Yes.
Ningĩ watua atĩ kũrĩ ũndũ ũgwĩka, ũndũ ũcio no ũkũrĩrĩre, ikĩro ciaku itheragĩrwo nĩ ũtheri.
Bwana Yesu atukuzwe. Kĩu nĩ kĩaritũhia ũhoro. Atĩ ningĩ watua nĩ ũgwĩka ũndũ. Who has an English version that says what you speak shall be established? Job. Walimu wetu wanatuambiaga unasema kitu na unasema na unasoma. You shall also decree a thing and it shall be established to you. You shall do what? You shall decree. Bwana Yesu atukuzwe. Nasema nini siku ya leo? What about that principle? Inumenya kiria waragia nĩ gĩkĩkaga. Hallelujah. Iwe ũraria atĩa igũrũ rĩa ciana ciaku? Hallelujah. Iwe ũraria atĩa igũrũ rĩa mũciĩ waku, igũrũ rĩa mũthuri waku? Hallelujah. Katika nyumba yako unazungumza nini? Hallelujah. Ũcio uchumi ũthũkĩte. Hallelujah. Ona tũtirateithĩka. Bwana Yesu atukuzwe. What are you speaking? Bwana Yesu atukuzwe. God wants us to decree. Hallelujah. What? Na ndiposa Paulo alikuwa anawaambia katika Filipi 4 mstari wake wa 8, what you think should be. Bwana Yesu atukuzwe. If you must think, think of these things. Hallelujah. Na kanena maneno ya kwamba you must speak about loving words. Hallelujah. Unene maneno ambayo ni ya faida, unene maneno ambayo ni ya kuheshimisha, unene maneno ambayo yani hata kuwaza, uwaze na unene mambo ambayo inastahili kufaidisha maisha yako. Bwana Yesu atukuzwe. That is what gonna help you. Hiyo ndio itakusaidia. Let me go to the third principle. You possess when you believe. Fungua nami hii hata 2 Kings 7 verse 2 kama unaandika. You possess when you believe. That is 2 Kings 7. Na pia James 1 verse 6. Maandiko inasema na kukawa na mtumishi wa Mungu ambaye alikuweko nyakati moja ambako kulikuwa na kiangazi. Haleluya, katika Israeli. Maandiko inasema ya kwamba naye akaja na kutabiri na akasema siku ya kesho, haleluya, kutakuweko ya kwamba mtu uria muhinyu ukuma cekeri ĩno. Bwana Yesu atukuzwe. Maandiko inasema na ukigĩa na mũthigari, haleluya, ũrĩa waikarĩte guoko-inĩ kwa mũthamaki. Maandiko inasema ana akiuga ona ndirisha cia matu-inĩ cingĩka atĩa? Cingĩhingũka, gũtirĩ tondũ ũcio ũngĩka atĩa? Ũngĩkĩka. Maandiko inasema naye mtumishi wa Bwana akamwambia, we nĩ ũkona no ndũgeka atĩa? No ndũkarĩa. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Naye maandiko katika James inasema do not be a doubtful person. Hallelujah. You must believe because you are like water that is tossed. Hallelujah. By the wind. Hallelujah. Na Mwathani Jesu arogocwo. Iwe nĩ wĩtĩkĩtie? Haleluya. Iwe nĩ wĩtĩkagia? Bwana Yesu atukuzwe. Because that is another challenge yenye imetuma watu wa Bwana makazi yao ikose kupanuka, because even they do not believe. Marauga uchumi nĩ mũthũku. Haleluya. Nĩkĩ kĩega kĩngiuma Nazarethi? Bwana Yesu atukuzwe. Nĩkĩ kĩu kĩngiuma? Haleluya. Nĩkĩ kĩu? What is that? Bwana Yesu atukuzwe. Nĩkĩ kĩu kĩngiuma? Haleluya. What do you believe? Haleluya. Wewe weciria ũhoro wa rũciũ rĩ, ũreciria atĩa? Haleluya. Iwe weciria ũhoro wa rũciũ rĩ, nĩ ũrona wega wa rũciũ? Haleluya. Where do you see your children tomorrow? Bwana Yesu atukuzwe. Do you believe, hallelujah, that we serve a God, hallelujah, who says there is nothing impossible in me? Hallelujah. There is nothing impossible with our God. Hallelujah. Haijalishi ni magonjwa uko nayo, wewe unaamini. Hallelujah. Bwana Yesu atukuzwe. Ili upanuke. Hallelujah. Wana Musa mundu gwitwo Ibrahimu anatuthomire. Maandiko inasema anaambiwa na akikinya kaja gwetha mundu na akamuhe rĩtwa akiuga nĩ ũgũtuĩka mũgai wakwa. Bwana Yesu atukuzwe. No ĩndĩ Ngai arĩtie na akauga. Mungu alizungumza na akasema ya kwamba wewe utakuweko na uzao wako. Haleluya. Lakini yeye hakuamini. Wanakuja na gwĩtĩkia akĩkanjia gwetha mũgai. Yeah. Nĩetĩkĩtie. Ndetĩkĩtie ona hanini. Na nĩkĩo maandĩko mauga rĩrĩa arutirwo nja akiona hau nĩ wanjirie gwĩtĩkia. Haleluya. Maandĩko nĩkĩo mauga na agĩtĩkia na agĩtuo mũndũ mũthingu. Bwana Yesu atukuzwe. Nasema nini siku ya leo? We must believe. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. As a church, haleluya, hata kama mambo ni mabaya, haleluya, hata kama mambo yako inaenda vigumu, haleluya, amini ya kwamba kesho ni kwema. Haya. Bwana Yesu atukuzwe. Ndũnjirie ũcio kĩmũkiugaga nĩ kwega rũciũ. Haleluya. Haijalishi magumu unapitia, haijalishi hata saizi warora na wecũrania ndũrona kĩndũ kĩngiuma gũkũ. Haleluya. But one thing I know, there is a God of a better tomorrow. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. And we must believe in God ya kwamba ana uwezo wa kubadilisha hali. Haleluya. Ya kwamba ako na uwezo wa kukupanua, ako na uwezo wa kupanua hata biashara yako, huko ako na uwezo wa kutenda in the mighty name of the Lord. Bwana Yesu atukuzwe. My fourth principle, ili nimalize, tunaisoma katika Chronicles, Second Chronicles. I want to speak about giving. Ili nimalize, giving, kupatiana. Giving. Ukisoma Second Chronicles 9 from verse 1 to 8, ama usome yote kwa sababu sio kubwa. Inazungumza kuhusu Suleimani pamoja na a queen ambaye aliitwa the Queen of Sheba. Bwana Yesu atukuzwe. Maandiko inasema Queen of Sheba akasikia sifa, haleluya, ya Suleimani ya hekima anayo. Maandiko inasema akakuja na maswali ngumu, haleluya, kwa sababu ya Suleimani, na akakuja amebeba vipawa, gift, haleluya, because of Solomon. Maandiko inasema alikuja amebeba vipawa ili ampe. Maandiko inasema na hakuna jambo ngumu ama swali aliyoulizwa hakulijibu Suleimani. Haleluya. Maandiko inasema, na mimi penye nataka ni hapo chini. Inasema ya kwamba naye wakati alimaliza akampea vipawa, lakini Suleimani baada ya kuongea naye alikuwa akitoa madhabihu. Haya, he was giving. Hallelujah. Verse 1 inasema he was giving out sacrifice. Hallelujah.
Pia maandiko inasema naye akaletewa vipawa. Ndĩrenda muone hau Suleimani nĩ kũruta ĩkũrutaga nake akoka kũnengerwo. Ndikatwe hamwe oka kũruta nake areherwo. Bwana Yesu atukuzwe. Maandiko inasema mstari wa 8 ya kwamba na wakati alipatia Suleimani zile vipawa, naye Suleimani akapatia zaidi. Haleluya. Hata ya vile alikuwa amekuja nazo. Bwana Yesu atukuzwe. What am I speaking? Ukisoma hiyo habari utaweza kuelewa ya kwamba ndĩrenda kwaria ũhoro wa kuneana kana being generous. Hallelujah. Ama giving, ile habari ya kutoa tati kũruta rĩ nĩ kũrĩ faida tondũ waruta, hallelujah, nake Ngai akoragwo agĩka atĩa? And that's why the same principle inatumika katika Malaki. Hallelujah, ya kwamba ukinipa nitakubariki. Bwana Yesu atukuzwe. Hallelujah. Ukinipa nifanye nini? Wanengera nani ngune. Bwana Yesu arogocwo. Nasema nini wapendwa? Hapa Queen of Sheba anakuja, lakini anapata pia Suleimani alikuwa anatoa. Na pia kutoa anapatiana. Naye baada ya kupatiana anapatiwa zingine. Bwana Yesu atukuzwe. Tero ũcio ũngĩ kũruta rĩ? Tero ũcio ũngĩ kũruta rĩ? Ĩ kũruta gũtirĩ hathara. Ta njĩra ũcio ũngĩ kũruta gũtirĩ hathara. Waruta we nĩwe ũteithĩkaga. Bwana Yesu atukuzwe. Waruta we nĩwe wĩkaga atĩa? Nĩwe ũteithĩkaga. Tondũ Queen of Sheba eciragia nĩ niĩ ndarehe. No akĩinũka akorire nĩ wĩna iheo nyingĩ gũkĩra ũ? Gũkĩra iria kũrehete. Mwathani Jesu arogocwo. Nasema nini siku ya leo? Ukitaka kupanuka, hallelujah, that is another principle. Hallelujah. Ngai nĩendaga kũmenya kana wĩ wa guoko gwa gũtambũrũkia kana wa guoko gwĩka atĩa. Hebu tusome Proverbs. Hiyo tutasoma Proverbs. Proverbs nimalize. Proverbs 11 verse 24 and 25. Hiyo nitafurahia kusoma hiyo. Proverbs 11.
20.
4 and 25.
Kũrĩ ũitangaga
Kũrĩ wĩitangaga
na akongererekaga makĩria,
nake akongerereka makĩria.
na kũrĩ ũthunaga gũkĩra kwagĩra.
Abo tũnyitĩre hau. Atĩ kwĩ mũndũ wĩkaga atĩa? Ta njĩra ũcio ũngĩ. Na kũrĩ mũndũ wĩkaga atĩa? The Bible says it is possible to give freely and become more wealthy. Hallelujah. But those who are stingy, tajũria ũguo ũcio ũngĩ nĩ kuuga atĩa? Stingy, mkono kavu. Haya, we lose everything. Hau tathomera hau.
Kũrĩ ũitangaga na akongererekaga makĩria.
Kũrĩ wĩitangaga nake no menya rĩrĩa woka ta rĩu maandĩko ũgĩthoma wa Queen of Sheba rĩ, maandĩko marauga haike alikuwa amekuja na dhahabu 120 pieces. Hallelujah. Yani oneka tarĩ gũita mũndũ ũngĩona rĩ, no nĩ mũndũ mũheani kana mũndũ ũrutaga. Hallelujah. Onekaga tarĩ gũitanga areka atĩa? Onekaga tarĩ gũitanga araitanga, no nĩkĩ ekaga? Nĩkĩ ekaga? Oĩra.
Nĩ ongererekaga makĩria.
Nake nĩ kuongerereka ongererekaga makĩria. Tũthi 25.
Wa ngoro ngamini nĩ kũnorio anoragio.
Wakorwo kamini nake nĩ kũnorio anoragio. Ta njĩra ũcio ũngĩ, wakorwo kamini.
Wa ngoro.
Aya, a generous pass. Oh God, to be generous you prosper. Wakorwo kamini.
Nake ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ,
Nake ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ
we nake nĩarĩkundagio.
onake no ageka atĩa? Ta njĩra ũcio ũngĩ, ta tũthome 24 harĩa tugire na guoko gwĩkagwo atĩa?
Na ũrĩa na ũrĩa na kũrĩ ũthunaga gũkĩra kwagĩra,
Na kũrĩ ũthunaga
na no gũthĩna athĩnaga.
No gũthĩna athĩnaga. Handũ ha gũthuna guoko agie gwĩka atĩa? Ta njĩra ũcio ũngĩ, tambũrũkagia guoko. Njĩra ũcio ũngĩ, tambũrũkagia tu, tiga gũthunaga. Mwĩre tiga gũthuna. Sio yeye anasema, ni mimi. Ta njĩra ũcio ũngĩ, nĩ pastor ũrauga. Tiga gũtuĩka that person ambao tumeona kizungu stingy. Hallelujah. In every year. Na andũ meciria nĩ tondũ wa maruta. Hapana. Bwana Yesu atukuzwe. Ndĩraria nĩ tondũ this is one of the principles. Hallelujah. Ukitaka kubarikiwa, hallelujah. Bwana Yesu atukuzwe. Si hata saizi wewe saizi kuna mtu unaweza ukigwa ena ũndũ. Hallelujah. Nĩ ũndũ wa kĩrĩa agwĩkĩire, nĩ ũndũ wa gũtambũrũkia atambũrũkirie. Anawe no nginya ngakinya. Ndĩrenda kũmenya kana nĩ Meru, ndĩrenda kũmenya kana nĩ kũ, no nginya. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa nini? Kwa sababu alitenda. Bwana Yesu atukuzwe. Na mimi nakwambia siku ya leo, kutoa ni faida kwako. Kutoa kunatuma wewe na mimi tupanuke. Bwana Yesu atukuzwe. Kutoa kunafanya wewe milango yako. Unamenya tayari. Unajua one of the principles of God. Hallelujah. God will never ask you ama akuulize jambo kana agwĩtie kĩndũ ũtarĩ. Anjĩrĩra ũcio ũngĩ. Ngai ndetagĩrĩra ũneane kĩndũ ũtarĩ. Aya, ndũnjĩre ũcio ũngĩ ũguo. Njĩra Mungu hakuitishi kitu hauna. Bwana wabariki. Baba hatawahi kuitisha kitu hauna. Hata Abrahamu baada ya yeye kubarikiwa na mtoto, hapo ndipo aliitishwa mwana. No ndangĩetirio mwana atarĩ. Mwathani Jesu arogocwo. Koguo onawe ũtambũrũkagia kĩrĩa wĩ nakĩo, ndũtambũrũkagia kĩrĩa ũtarĩ. Atĩ ndauga atĩa? Those are the principles. Nĩgetha ũkĩhoya ũkĩra Ngai, Mwathani ndĩrahoya kwararama. Hallelujah. Umenyage those are the principles to use. Hallelujah. Bwana Yesu atukuzwe. Hallelujah. Na ndoka kũmwĩra tondũ niĩ ngĩhunjia na ngĩoya ndĩraheagwo mbica ĩno. Tambũrũkia. Tambũrũkia guoko gwaku nawe wone ũnene wa Ngai. Bwana awabariki sana.